The Spark.
Hey,
Mbona ghafla mpenzi umebadilika, au kisa sikutuma ile vocha? Si rahisi na si kesi yako ni hukumu mimi, sijepesi penzi langu si la kubebwa mgongoni. Stare ngapi tumefanya, kubwa lipi lilofanya? Unikimbie niache peke yangu penzi, umenifanya
nilie,
kumbuka zile raha za chumbani.
kimbie,
Niache peke yangu penzi,
umenifanya nilie,
kumbuka zile raha za chumbani.
furaha yangu umeibeba yote, umeondoka nayo, umeupa ufa moyo wangu nahangaika nao. Nieleze makosa yangu, nirudishe furaha yangu, Kuzama nimeshazama, kutoka nashindwa, kamba niliyofunga imesha. Ndo nikimbie baby, umenifanya nilie,
Yangu penzi, kumbuka zile raha za chumbani.
unikimbie baby,
Niache peke yangu penzi,
umenifanya, umenifanya, umenifanya
chumba chumba chumba.
Hatari, hatari.
Noma.
Yeah.
Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki akiniona ananipa kisogo. Mweleze nampenda, moyoni na kidonda, ye dawa je niponya, milele niwe mzima. Mwambie
Mwambie
bado robosa, mwambie bado robosa.
oh,
Mwambie aje kwangu anijue, maana kuna shida wala njaa. Jua kwa mbali na upepo mzuri, furaha tupu, machozi marufuku. Takuwa mwema kimatendo, hata maneno pia. Nitalitunza penzi lake njalitotolewa.
mwambie mwenzio, mwambie,
Mwambie bado robosa, mwambie
mwambie
bado robosa.
tuimbe pamoja. Niliwahi,
Niliwahi kuongea naye kwenye simu kidogo, sasa taki akiniona ananipa kisogo.
oh, sasa taki
Mweleze nampenda, moyoni na kidonda, dawa jiniponya milele.
shida yeye milele milele milele.
Bwana we. Noma sana.
Mwambie bado robosa, mwambie lolo bado robosa.
Usimfiche. Yeye afe. Simfiche. Yeye afe. Noma sana. Fantastic alikuwa hataki kupunguza kabisa mziki kwa sababu sound ambayo tunaipata. Nahisi kwa wewe ambao unatazama show ungekuwepo live hapa ingekuwa noma sana. Naitwa my brother kabisa. Amini, mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri na wanaheshima kwenye mziki wa Power Bongo Flava. Ndio maana tumesema Alhamisi ya leo ni Alhamisi ya mashavu kutoka kwake Amini. Karibu sana kwenye Showtime ya TV.
Bana, asante sana, nimeshakaribia na yani ile shavu lenyewe kwanza pasha, yani shavu kama nimeng'atwa na nyigu, shavu limevimba.
Uko nice. Hatari. Uko vizuri kabisa.
La, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongera kwa mziki mzuri. Kitambo tunausikiliza na mpaka leo tuna bang na wewe.
Hizi nyimbo ni nyimbo ambazo zinaishi. Ukisikiza nyimbo zangu ni sawa sawa kama unasikiza nyimbo za kina Georgina, Marangi ya Chungwa huko, Makitamba Cheupe, ndio nyimbo zangu mimi.
Okay.
Yeah, sio bubblegum.
Okay. So hii ngoma yako ya Robo Saa nilikuwa naipenda sana kipindi na kuwa na bahati nzuri nimepata nafasi kuwepo na wewe hapa, nikasikiliza story ya namna ambavyo hii ngoma ilibidi uiandike.
Yeah.
Kuna namna ulimuuzi Boss Ruge, Mungu aendelee kumrehemu, ampumzishe kwa amani, wewe na kaka yetu Barnaba.
Yeah, kweli. Amen.
So namna kwenda kumuomba msamaha ilibidi urudi na hii ngoma.
Amen.
Na yeye akarudi na Njia Panda.
Yeah, sure. Yeah.
Hiyo ni story ambayo nimeshare kwa wewe ambao hujawahi kuifahamu.
Yeah.
Story behind kuhusiana na hii project ya Robo Saa iko vipi?
Kama ulivyogusagusa hapo mwanzo. Sisi bwana, mimi na Barnaba tuko na tunachukua kama P Square. Umeona? Pacha pacha, Barnaba mpaka anaita pacha, mimi namuita pacha. Kwa hiyo bosi akasema tuunde kundi linaloitwa Gemini, ni nyota na mwezi.
Okay.
Kwa hiyo ule ufanano wetu tunajifanya sisi tunajifanya kina P Square, bosi akatupa kazi ya kushika nyimbo za P Square tuimbe kwenye band.
Okay.
Sasa sisi tuliamini kwamba tukiimba mambo ya bendi tu hatutolewi.
Oh yeah.
Yaani tutabaki kwenye bendi tena, kwamba ile bendi fulani kwamba leo tuko hapa. Yaani umeelewa sijui eh?
Of course, of course.
Kwa hiyo hatukuweza kushika zile nyimbo. Mwisho wa siku bosi akatuacha kama wiki mbili, akaandaa mazoezi ya bendi ili tuende tukaimbe zile nyimbo.
Hatari.
Tunaangalia kushoto, tunaangalia kulia, hakuna aloshika. Kwa mzee alikasirika kwa sababu hatukufuata maagizo yake, na ndio majembe yake alikuwa anayapenda na kuyakubali, yani umeelewa, kwenye mambo ya live.
Anaamini.
Kwa akatufukuza.
Okay.
Sitaki kuwaona, siwajui na siwatambui. Tukaona mzee leo tutambui wala tujui. Huu mziki vipi? Kwa ikabidi kweli sisi tutie amri, tukaondoka zetu. Baada ya kuondoka tumekaa kama wiki tatu, lakini katika wiki tatu kila tukisubiri tunaitwa hapa, tunaitwa pale. Hola, tunaitwa hapa. Tukawasiliana, bwana Pacha, sikiliza. Bosi ni muumini wa nyimbo nzuri. Tuandike ngoma kali afu tuende tukaombe msamaha kupitia nyimbo zetu.
Okay.
Kweli kweli. Ndo Barnaba akaandika Njia Panda, mimi nikaandika Robo Saa, tukajipeleka pale Tata siku ya Ijumaa. Tumekaa hiyo THT ya Morocco. Tumekaa kidogo yani kama Mungu yani tunafika tu na mzee naye dakika 5 anaingia.
Huyu hapa.
Asaogopa bosi akamevaa ana kaunda suti yake moja ya blue hiyo. Unajua amevaa akivaa kaunda suti ujue kuna mtu kamvuruga. Eza ofisini Clouds, eza ofisini Clouds au ofisini THT kuna mtu kamvuruga.
Boga kwa Ingiliki. Yeah.
Kushuka tu ngambia Barnaba tumeakanyaga. Kaunda suti tumeiona hiyo. Tumeisha.
Mzee Ingiliki.
Mzee Ingiliki. Bosi, mmefuata nini? Mmefuata nini? Mmefuata nini? Ngambia bosi, tuna nyimbo nataka usikilize. Tokeni, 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 mna nyimbo nyie. Tokeni. Tukanywea. Baada ya dakika 5 Mataluma akaja akatuita. Kwenda ndani kule, haya Barnaba imba, Barnaba akaimba Njia Panda, bosi akaikubali. Kwa sasa hivi nimekusamee mwanangu.
Of course.
Haya na wewe. Na mimi nikachukua pale gitaa, nikapiga gitaa nikaimba Robo Saa. Aisee, mmewaza kitu gani? Kwa sababu ukifikiria Njia Panda, alafu bado Robo Saa. Yaani mmewaza nini?
Noma sana. Yeah.
Nimewasamee wote. Leo leo tunatengeneza beat, akapigiwa Mose Kinanda, tukaja tuka create beat pale. Barnaba akaenda kurekodi Soundcraft kwa Enrico, mimi nikarekodi M-Lab kwa Duke. Duke alisimama kama engineer, lakini producer zile beat alikuwa ni Mose Kinanda ambaye sasa hivi yuko Mwanza huko anatumika katika band.
Okay. Nice.
Kwa hiyo ni historia fupi tu, ukitaka kwa urefu zaidi, Ditto pia alivaa kilemba kama Tupac, akawa anafanya backing. Mimi nikiimba jua kwa mbali, eti jua kwa mbali na upepo mzuri, na upepo mzuri. Bosi alizikataa hizo.
Oh, okay.
Yeah.
Nice. So tumesema leo ni Alhamisi ya mashavu kutoka kwa Amini. Kuna kijana ambaye sasa hivi anasema mimi natamani siku moja nifike ambapo Amini amefika au huenda na zaidi pia. Nimependa kitu ambacho ameanza kukideliver toka anaanza mziki mpaka sasa hivi amekuja na project ya Dodo na ni ngoma kali. Sasa yule mtu anatamani kuona mashavu ya Amini kutoka hapa kwenye The Spark mpaka kwake yeye, na mashavu yanaanza namna hii hapa. Tungependa kujua ni ngoma gani tano kwa upande wako, zipe mashavu ngoma tano ambazo unaamini kabisa hazitatokea tena, za mtu yoyote ambazo unazikubali.
Za kwangu au? Hapa sasa hapa inabidi niende kama Mchaga. Unajua Mchaga bwana akifungua duka moja anamuita mjomba wake kutoka Machame huko, Ngido sio nini, anakuja.
Okay.
Kwanza wimbo wa kwanza wa Barnaba Njia Panda, na wimbo wa pili wa dadangu Mwasiti na Livua Pendo, na wimbo wa tatu kwa ndugu yangu Lameck Ditto.
Okay.
Hapa nazungumzia Moyo Sukuma Sukuma Damu, huo wa tatu, si ndio?
Damu, si vingine. Sawa.
Na wimbo wa nne napenda sana wimbo wa Mario na Harmonize. Unaitwaje ule?
Upi disconnect ule wa kwanza?
Na sio Disconnect.
Na
Naogopa Disconnect ya ile sina nini.
ya juzi. Okay.
Huo naogopa wa nne huo. Na wimbo wa tano kabisa Nisipojiweka nitakuwa nimerogwa.
Kwa kweli.
Nisipojiweka nitakuwa nimerogwa. Wimbo wa tano hapa nauzungumzia robo saa. Yeah.
So hizo ni nyimbo tano ambazo kwake anasema haziwezi kutokea tena. Hii ni Alhamisi ya mashavu ya Amini kwa yule msanii ambaye anatazama industry kwa ujumla.
Yeah.
So tunakuja kwa wasanii watano bora muda wote. Tuwape mashavu.
Shavu la kwanza kwa ndugu yangu Nasib Abdul Diamond, ya Mondi Chibu Dangote, na wa pili Harmonize, mdogo wangu Jay Melody, kuna Mario na Makonde mwenzangu Harmonize.
Nice. Okay.
Yeah.
Makonde kumbe bro wewe.
Mimi wa kumusi.
Okay.
Yeah. Kwa nafikiri watano tayari hapo eh?
Okay. Wanne watano hapa. Wanne, watano.
Wanne hao. Watano si mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe. So hiyo ni list ya wasanii watano muda wote kwa upande wako.
Sasa je?
So tupe list at least ya wasanii watatu ambao unaona hawa ni future ya Bongo Flava. Tuwape mashavu.
Sasa mimi naweza nikazungumzia waliochonga barabara, waliofanya sisi tukaja kuonekana na biashara ya muziki kuwa biashara kamilifu.
Okay.
Si unanielewa sijui eh?
Okay. Sana.
Maana mara kwanza kunachukuliwa uhuni, lakini wao ndo wamejenga ile barabara.
Bwana.
Kwa hiyo hapa namzungumzia brother mkubwa Prince Dully Sykes, ni mwana Bongo Flava wa siku zote na mwana Bongo Flava wa muda wote.
Okay.
Umeelewa sijui eh? Namzungumzia brother yangu hapa Professor J ambaye alikuwa ni mheshimiwa, na shavu lingine la mwisho kabisa nampa kaka yangu TID, mzee wa Who's This Guy?
Bwana.
Umeelewa eh? Ni watu ambao wamefanya muziki wetu kuwa biashara, kutoka kwenye uhuni, kuaminiwa kwamba ni uhuni na wazee wetu, mpaka kuja kuwa biashara.
Okay.
Watu wanamiliki magari makubwa makubwa, majumba, wanasaidia familia zao, ni kutokana na ambao nimewataja hapa sasa hivi.
Nice. Na hii kizazi cha sasa hivi hatujaona ambao wanaweza kuwa future kama ambao tumewapa mashavu kina Dully.
Tusubiri subiri kwanza tuone, bado bado, kwa sababu sawa, dunia inaenda kasi sana, lakini tunatoka katika maudhui yetu ya nyimbo zetu.
Bado bado.
Kwa hiyo ndio maana nasema tusubiri kwanza, kwa sababu sasa hivi kuna upepo umeingia hapa mapiano.
Okay.
Unakumbuka kipindi cha brother Somali alitoa nini zile kwaito zile kwetu na ziliingia kibao zikaja zikapotea, sasa hivi ya mapiano. Kwa hiyo hapa tuna kosa la kujaji na kumweka mtu ambaye future baadaye kwa sababu ya mabadiliko zaidi.
Okay. Nice. So ni jambo zuri pia kuwa msanii akiwa na manager.
Yeah.
Nafikiri hiyo inakuwa imekaa unyama sana.
Imekaa unyama, hiyo kuna shida yake pia. Tuendelee.
Okay, so kila msanii anatakiwa kuwa na meneja kama nani? Tumpe mashavu na kwa nini?
Mimi nafikiri sitaainisha jina, lakini kila msanii anatakiwa na manager ambaye anaielewa kazi yake kwa yule msanii wake alikuwa naye.
Okay. Kwa msanii hakuna meneja ambaye anakula mashavu yeye. Ah, amewakataa Amini.
Manager bwana. Unajua mambo asilimia nini sio asilimia 10 hapo. Mzee unaanza kuwaza. Kwa mameneja wote hapa mashavu wote, maana nikimtaja mmoja mmoja atakuwa nakosea. Wakina Babu Tala wamefanya vizuri, Sallam SK wamefanya vizuri, wakina huyu anamsimamia Salafina D, D Fighter, umeona wapo wengi wengi wanafanya vizuri.
The Fighter. Nice.
Kuna ndugu yangu anamsimamia nani anaitwa Kinoge, anamsimamia nani huyu?
Kontawa.
Kontawa, umeona? Umeona eh?
Jimmy Kazumba.
JB Kazumba, umeelewa sio my bro kabisa umeona eh?
Bwana wewe, brother kabisa ya.
Afu JB bwana vipi ni saini basi mkataba kaka. Unaniachaje mdogo wako? Umeona bwana. Kwa hiyo mameneja wapo wengi wanafanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo wanafanya vizuri katika nafasi zao. Yeah.
Okay. Nice. Bwana naitwa Amini, nakupa mashavu na mimi umeshatoa mashavu ya kwako, mimi nakupa mashavu. Hongera kwa kuendelea kudeliver muziki mzuri mpaka leo upo na sisi kwenye The Spark ya Clouds TV.
Yeah. Shukrani sana.
Congratulations pia kwa kuendelea kumaintain.
Shukrani.
Asante na wewe pia ambao tulikuwa pamoja. Ana ngoma yake mpya ambayo inaitwa Dodo ambayo tutaenda kuifungia The Spark ya Clouds TV.
Dodo.
Nimecheki kwenye page yako na kutana na picha yako na dada yangu Lina. Nikasema wamerudiana nini?
Dodo chini ya mpera.
Eti.
Lina ni rafiki wa karibu, zingatia rafiki wa karibu, ishi humo.
Okay. Mimi mwenyewe Fantastic ni rafiki yangu wa karibu.
Sasa umeona sasa?
Bwana.
Ni marafiki wa karibu.
Lakini mimi na Fantastic hatuwezi kupiga picha ya namna ile.
Sasa si picha, neno picha. Sio tukio, ni picha.
Bwana bwana. Kuna comments nimekutana nazo watu wanakuuliza basi tupe kadi ya mwaliko, unamuuliza kwamba hujaipata kabisa. Hiyo vipi?
Mfuko nyoko.
Kazi zetu.
Hiyo imekaje?
Mimi na Lina hata tukiwa kwenye msiba tunalia hivi. Alokufa karibu yetu watasema hao jamaa wamerudiana. Hao hapo katika mahusiano, lakini Lina ni mtu wangu wa karibu, tunashauriana kwenye kazi, kwenye maisha pia, na hatuwezi kutupana na hatujawahi kuachana.
Okay.
Yeah.
Umeelewa hiyo Fantastic? Umelipigia mstari. Hatujawahi kutupana, kuachana.
Hatujawahi kuachana.
Kwa hiyo kitaalamu tunahitaji.
Kwa hiyo hata mtu akisikia kama kuna wimbo wa Amini na Lina, ni wimbo kutokana na ndo kazi yetu.
Okay.
Umeelewa sijui, lakini hatutengenezi skendo. Umeona, sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo tukifanya kazi, kazi ipo ndani ya mapenzi, kazi ipo ndani ya biashara.
Bwana we, basi pigia mstari. Asante kwa wote ambao tulikuwa pamoja 11 mpaka 12. Mimi naitwa Lolo, shout out kwa DJ Fantastic. Behind the camera naitwa Arnold Malisa, shout out kwa JB Kazumba, pamoja na Mihayo, director wa show ambao unaitazama muda huu live and straight out kutokea CMG headquarters. Shout out kwa Amini kaka yetu kabisa na project yake mpya. Kwa dakika kadhaa kabisa izungumzie project yake mpya inaitwa Dodo, alafu tutaifungia show.
Okay. Dodo ni wimbo wa mapenzi. Wimbo huu unatumika na malengo ni utumike katika maharusi, kwa wapenda nao, watu ambao wanataka kujinyonga kuhusu mapenzi. Kwa hiyo Dodo inawarudisha watu wa kujinyonga, wanafungua kitanza, wanaona ya nini mie?
Bwana.
Bwana rudi nikaombe msamaha. Kwa hiyo ndio wimbo wa Dodo. Sio tukaucheki, ni wimbo wa mapenzi. Nafikiri ukiangalia na kuusikiliza utaenjoy na utajifunza kitu kupitia wimbo huu.
Nice. Show nzima marudio ni saa 5:30 usiku kupitia Clouds TV. Dodo inatufungia The Spark today.
The Spark.